Wanazungumza maneno kwamba Rais Samia muuaji. Maneno haya katika siasa sio maneno mazuri. Kwanza, kwa tafasiri ya kuua, mwenye uwezo wa kuua ni Mungu. Mtu ni sababu tu. Ahadi ikiwa haijafika, hata ufanyiwe mizengwe hufi. Ahadi ikifika, hata usipofanyiwa mizengwe, jambo dogo unakufa. Kwenda kumtuhumu kiongozi wa nchi kwamba ni muuaji, huku ni kuzikosea siasa za Tanzania. Hatuwezi kuendesha siasa za namna hiyo. Tuwe wastaarabu. Kwani ukijenga hoja juu ya maisha ya Watanzania kukosa maji safi na salama, kukosa dawa hospitali, kukosa umeme wa uhakika, ukawaambia wakuunge mkono kwenye chama chako, utakuwa umepungua nini? Mpaka uende ukamdhalilishe mwenzako kwa tuhuma ambazo sizo. Jambo hili kwa chama chetu tunakemea na tumesikitishwa sana na kauli za kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi. Na tunaomba taasisi zenye mamlaka, masuala kama haya yasiachwe yakapita juu juu. Kesho atatukanwa mwingine, kesho kutwa atadhalilishwa mwingine. Tutakuwa na nchi ambayo haina heshima. Lazima tujenge taifa lenye nidhamu na taifa lenye heshima ili tuweze kupiga hatua katika maendeleo. Huwezi kuwa na watoto ambao hawana adabu kwako, huwezi ukapanga nao, hamwezi mkazungumza, nyumba hiyo iwe na mafanikio, haiwezekani. Kwa hiyo wanachama wenzangu na viongozi wenzangu mkoa wa Dar es Salaam na ndugu waandishi wa habari, tunakuombeni sana, watu ambao wanafanya siasa za kudhalilisha watu, hakuna haja hicho chakula mkakipeleka mtaani tukasikiliza. Mkitupelekea hayo matangazo mtaani, watu wanaathirika. Tutakuwa na taifa ambalo halina adabu, kwa sababu mtu akiona yale matusi alafu hakuna hatua zilizochukuliwa, naye anachukulia kawaida, anaendeleza lile jambo. Tunakuwa na taifa la hovyo. Tunatoa wito chama cha NLD, tunahitaji kufanya siasa za kistaarabu na siasa zenye tija na kuheshimu viongozi wenzetu ili kuweza kupiga hatua za maendeleo. Kwa hiyo nitoe mwito kwa wanachama wetu, siasa sio matusi. Nendeni mkahamasishe tupate wagombea, lakini wakati mnahamasisha msitweze utu wa mtu. Nendeni mkajenge hoja za chama chetu. Chama chetu kina sera nzuri. Katika itikadi ya chama chetu, katika itikadi ya Agano, NLD hatungi mkono ndoa za jinsia moja. Katika itikadi ya chama chetu NLD hatungi mkono kutoa mimba. Katika itikadi ya chama chetu NLD tunatambua uhuru, lakini uhuru wenye mipaka. Maana ya uhuru usiokuwa na mipaka, unakwenda kuharibu huo uhuru wenyewe. Mfano, mtoto umpe uhuru kule nyumbani, chumbani kwako anaingia bila hodi, akikuta chakula anasogeza na kidole cha mguu, akitaka maji ya kunywa hasemi, ananyosha kidole. Hiyo nyumba itakuwa nyumba ya aina gani? Lazima umpe uhuru mtoto, lakini uhuru uliokuwa na mpaka. NLD katika itikadi ya chama chetu tunaamini uhuru, lakini uhuru wenye mipaka. African Social Democracy, hiyo ndiyo itikadi ya chama chetu. Moto wetu ni nini?
Uzalendo, haki na maendeleo. Hiyo ndiyo moto wa NLD. Ndugu zangu, si mnanisikia? Hatuna shida ya kwenda kutukana watu ili tupate watu. Unakwenda kujenga hoja kupitia sera za chama. Kwa hiyo niwaombe wanachama wenzangu, niwaombe viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, twendeni tukajenge hoja zinazohusu Watanzania, kwenda kuibua kero zao, kwenda kujenga hoja za matibabu yao, kwenda kujenga hoja ni namna gani wanaweza wakaishi vizuri endapo watajiunga na chama cha NLD. Hakuna haja ya kwenda kumkashifu rais, kwenda kumkashifu mbunge, kwenda kumkashifu diwani. Nenda kajenge hoja kwa mwananchi, nenda kamwambie bima ya afya haikunufaishi kwa sababu unatoa hela, ukienda unaambiwa dawa hakuna, bado unaenda kununua dawa mtaani. Njoo NLD tukutibie bure. Leo watu wanafilisiwa kwa sababu ya mikopo. Nilikuwa naangalia klipu moja hapa, kuna mkopo sasa hivi unaitwa mwendokasi, shilingi 2000 kila baada ya masaa mawili unapewa 500,000 kila baada ya masaa mawili, mtu kaja anasema lete 2000, unaitwa mwendokasi. Kuna mkopo mwingine si unaitwa nini? Mikopo imejaa majina. Nendeni mkawaambie Watanzania, NLD ina sera ya kuanzisha vikundi na kuviwezesha na watu kukopeshana bila ya riba. Nendeni mkawaambie hivyo. Chama hiki kina neema kubwa. Ukisoma itikadi yetu katika swala la maendeleo, NLD inaanzisha vikundi vinawapa ujuzi na mtaji kwa ajili ya kujiendeleza. Mnakwenda kupata wanachama bila kutukana rais, bila kumtukana mbunge. Unamtukana mbunge, ana watoto wanaumia, ana familia inaumia. Nenda kamjengee hoja matata pale mtaani. Unamnyang'anya wanachama huku anacheka. Kwa nini mjenge uhasama mtaani? NLD ni chama kinachokuja kuonyesha ndia, na ndio maana tunamjibu mwenyekiti wa CCM kwamba yeye anasema hakuna chama mbadala, wao waendelee kuongoza. Sisi tunamwambia NLD ndiyo chama mbadala ambacho kinakwenda kushika dola 2024 2025.